Serikali. Mheshimiwa Rais, kufikia tarehe 30 Juni 2023, deni la serikali ilikuwa ni shilingi trilioni 82.25, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka shilingi trilioni 71.31 kwa mwaka wa 2021 2022. Deni hilo linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 28.92 na deni la nje la shilingi trilioni 53.32. Kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni hili ni himilivu. Hali kadhalika, uwiano wa kulipa madeni na uwezo na mauzo ya nje ni asilimia 12.7, chini kidogo ya kiwango cha ukomo cha asilimia 15, na uwiano wa malipo ya madeni na mapato ni asilimia 14.3, chini kidogo ya kiwango cha ukomo elekezi cha asilimia 18. Usimamizi wa mapato. Nianze mapato ya kodi. Ukaguzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania umebaini makusanyo ya jumla shilingi trilioni 22.58 kwa mwaka wa fedha 2022 2023.
Sawa na ongezeko la asilimia 8 ikilinganishwa na makusanyo ya shilingi trilioni 20.94 kali.
Mheshimiwa Rais, kufikia tarehe 30 Juni 2023, deni la serikali ilikuwa ni shilingi trilioni 82.25, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka shilingi trilioni 71.31 kwa mwaka wa 2021 2022. Deni hilo linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 28.92 na deni la nje la shilingi trilioni 53.32. Kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni hili ni himilivu. Hali kadhalika, uwiano wa kulipa madeni na uwezo na mauzo ya nje ni asilimia 12.7, chini kidogo ya kiwango cha ukomo cha asilimia 15, na uwiano wa malipo ya madeni na mapato ni asilimia 14.3, chini kidogo ya kiwango cha ukomo elekezi cha asilimia 18. Usimamizi wa mapato. Nianze mapato ya kodi. Ukaguzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania umebaini makusanyo ya jumla shilingi trilioni 22.58 kwa mwaka wa fedha wa 2022 2023, sawa na ongezeko la asilimia 8 ikilinganishwa na makusanyo ya shilingi trilioni 20.94 kali. Mheshimiwa Rais, kufikia tarehe 30 Juni 2023, deni la serikali ilikuwa ni shilingi trilioni 82.25, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka shilingi trilioni 71.31 kwa mwaka wa 2021 2022. Deni hilo linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 28.92 na deni la nje la shilingi trilioni 53.32. Kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni hili ni himilivu. Hali kadhalika, uwiano wa kulipa madeni na uwezo na mauzo ya nje ni asilimia 12.7, chini kidogo ya kiwango cha ukomo cha asilimia 15, na uwiano wa malipo ya madeni na mapato ni asilimia 14.3, chini kidogo ya kiwango cha ukomo elekezi cha asilimia 18. Usimamizi wa mapato. Nianze mapato ya kodi. Ukaguzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania umebaini makusanyo ya jumla shilingi trilioni 22.58 kwa mwaka wa fedha wa 2022 2023, sawa na ongezeko la asilimia 8 ikilinganishwa na makusanyo ya shilingi trilioni 20.94 kali. Mheshimiwa Rais, kufikia tarehe 30 Juni 2023, deni la serikali ilikuwa ni shilingi trilioni 82.25, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka shilingi trilioni 71.31 kwa mwaka wa 2021 2022. Deni hilo linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 28.92 na deni la nje la shilingi trilioni 53.32. Kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni hili ni himilivu. Hali kadhalika, uwiano wa kulipa madeni na uwezo na mauzo ya nje ni asilimia 12.7, chini kidogo ya kiwango cha ukomo cha asilimia 15, na uwiano wa malipo ya madeni na mapato ni asilimia 14.3, chini kidogo ya kiwango cha ukomo elekezi cha asilimia 18. Usimamizi wa mapato. Nianze mapato ya kodi. Ukaguzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania umebaini makusanyo ya jumla shilingi trilioni 22.58 kwa mwaka wa fedha wa 2022 2023, sawa na ongezeko la asilimia 8 ikilinganishwa na makusanyo ya shilingi trilioni 20.94.